Tufungue Biblia zetu Yohana wa kwanza mlango wa pili. Yohana wa kwanza mlango wa pili, nitasoma mstari ya kwanza mpaka wa 6. Tusikie neno la Mungu. Watoto wangu wadogo, na waandikieni haya ili msitende dhambi. Lakini kama mtu yeyote akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yeye ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, wala si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Basi katika hili twajua ya kuwa tumemjua, kama tunazishika amri zake. Mtu yeyote asemaye kuwa ninamjua, lakini azishiki amri zake, ni mwongo, wala ndani yake ya mtu huyo hamna kweli. Lakini kama mtu yeyote analitii neno lake, upendo wa Mungu umekamilika ndani yake kweli kweli. Katika hili twajua kuwa tumo ndani yake. Yeyote anayesema anakaa ndani yake hana budi kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tuliangalia huo mstari wa pili wa mlango huo wa Yohana wa kwanza, mlango wa pili mstari wa pili, na tukajifunza Yesu Kristo mwenyewe alitoa uhai wake akafa, akawa dhabihu, sadaka kwa wale ambao wanampenda Yesu. Lakini pia imeandikwa hapa, yeye pia ni mwombezi, analeta upatanisho hata kwa ulimwengu wote. Angalia mstari ya pili unasema yale, yeye ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, wala si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Na tukaelezea ikisemekana hapa Yesu alikufa au patanisho kwa dhambi za ulimwengu wote, haimaanishi ni kila mtu aliishi katika ulimwengu huu. Inamaanisha Yesu mwenyewe alitoa uhai wake kuwa patanisho kwa watu wa kila aina. Tukasema kila aina ya watu, kabila, lugha. Kuna watu Yesu anaokoa kule. Kwa hivyo tukisema Yesu mwenyewe ni patanisho kwa ulimwengu mzima, manamaanisha yeye mwenyewe anaokoa watu kutoka kila kabila, habagui. Na tukasema wale ambao Yesu mwenyewe amewaokoa, wao ambao ni kondoo zake, watampenda. Ni kama kondoo zake watampenda. Lakini swali asubuhi ya leo ni hili: tutajuaje wale ambao kweli wanasema wameokolewa, wanamjua Yesu? Tunajuaje? Kuna ishara. Unajua mtu yeyote anaweza kuambia nampenda Mungu, nampenda Yesu, lakini kuna kipimo. Ndio kipimo kiko. Kwa sababu yeyote ambaye anasema ameokolewa na Yesu, Yesu amekuwa mpatanishi wao na Mungu Baba, ikiwa ni ukweli, maisha yao yatageuka yawe mapya, na wataanza kusoma neno la Mungu na kuanza kushika na kutii amri za Mungu. Hiyo ni ishara kuu ya mtu yeyote ambaye anasema Yesu ni dhabihu Mungu ametoa kwa dhambi zake. Ikiwa hakuna uzao maishani mwake, huyo mtu kama tumesoma ni mwongo. Na kwa hivyo kitu cha kwanza nataka kujifunza kutoka huo mstari wa tatu ni hiki: mtu yeyote ambaye anasema ameokoka, ameitikia wito wa kuwa kupatanishwa na Yesu, ni lazima atii amri za Mungu zote.
Kwa sababu inaonyesha anampenda Mungu, lazima atii. Iko pale, angalia mstari ya pili, wa tatu. Basi katika hili twajua ya kuwa tumemjua kama tunazishika amri zake. Narudia. Basi katika hili twajua ya kuwa tumemjua kama tunazishika amri zake. Ikiwa unashika amri za Yesu na neno la Mungu kama hapa imeandikwa, umemjua yeye. Yeye ni nani? Unakumbuka Yohana wa kwanza, huyo Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3, Paulo alikuwa anaandikia wale walikuwa wasomi wa hii barua na sisi, kuambia watu waje wawe na ushirika na Mungu Baba na Mungu Mwana. Hiyo ndio mwito. Angalia mstari wa 3, mwito ambao hata asubuhi ya leo upo kwa watu wote. Anasema hiki hiyo mlango wa kwanza mstari wa 3, tawatangazia ili lile tuliloliona na kulisikia, ili kwamba nanyi muwe na ushirika nasi, na ushirika wetu hasa ni pamoja na Baba na mwanawe Yesu Kristo. Hiyo tumeitwa tuwe na ushirika na Mungu Baba na mwanawe Yesu. Na ikiwa una hiyo ushirika kweli, utashika neno la Mungu na utajua umemjua. Hiyo ndio mstari ya pili, mlango wa pili unasema tutajua tunamjua ikiwa tunashika amri zake. Hiyo lazima tuimize. Angalia mlango wa pili mstari ya pili. Basi katika hili twajua ya kuwa tumemjua Mungu Baba na Yesu kama tunazishika amri za Mungu. Kuna watu wengi wanasema wanamjua Mungu, lakini ukiangalia maisha yao hawashiki neno la Mungu, hawasomi Biblia. Huwezi kusema Yesu amekuokoa unamjua. Na hapa ikisema tunajua tunamjua, kujua si kwa kichwa, akili zetu. Kujua ni kuwa na ushirika na yeye, kama vile huo mlango wa tatu mstari ya tatu mlango wa kwanza ulisema tumeitwa tuwe na ushirika. Ikiwa na ushirika na Yesu inamaanisha unamjua, ni mwokozi wako, wewe ni kondoo, na ionyesha yale ionyesha kwa kufuata amri zake na kuzishika. Kwa hiyo tukumbuke, wale ambao wanasema wanamjua Yesu wataonekana kwa kutii neno la Mungu, kuisoma na kutekeleza yale ameandikwa. Lakini lazima wafurahie neno la Mungu. Unajua, huwezi kusoma neno la Mungu na kuifurahia ikiwa humjui Yesu, kwa sababu hautakuwa na hamu ya kutaka kuifunza. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni lazima uifurahie. Hata ikiwa una shida ya dhambi na mambo mengi moyoni mwako, unampenda, unaipenda na unasherehekea neno la Mungu. Na hiyo ndio kitu kimoja ambao Daudi mwenyewe alifurahia neno la Mungu, na lazima tuwe kama Daudi. Unajua, ukisoma Zaburi inakuonyesha vile watu wa Mungu waliishi na ni kitu gani walifurahia. Hata angalia hiyo Zaburi ya kwanza mlango wa pili, Daudi mwenyewe anafurahia neno la Mungu. Hiyo ndio nasema, ikiwa unampenda Yesu, unamjua, utapenda neno la Mungu na utaifurahia hiyo neno. Angalia Zaburi ya kwanza mlango wa, lakini tuanzie mstari wa kwanza, nataka tuone wale ambao wanapenda Yesu watafurahia neno la Mungu. Lakini angalia mstari wa kwanza inaonyesha wale ambao wanampenda Yesu wanaishi kwa njia gani hata kabla ya kuifurahia neno. Zaburi ya kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Heri ama wamebarikiwa, mtu amebarikiwa mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala afuati njia ya wenye dhambi, au kukaa katika baraza wenye mizaha. Mstari wa pili, lakini uifurahia sheria ya Bwana, nayo uitafakari mchana na usiku. Mtu ambao mienendo yake ni ya kimungu, anampenda Yesu, anafurahia sheria za Bwana kwa sababu zinakuwa tamu. Nikasema hata ukiwa katika dhambi, hata ukiwa unashindana na dhambi, hata ukiwa unashindana na dhambi, unaweza kutenda dhambi, lakini unafurahia neno la Mungu, unataka kuishika sheria za Mungu. Hiyo ndio nasema mtu ambaye anafurahia neno la Mungu atazidi kutafuta njia ya kushika na kuamini na kushika neno la Mungu hata ikiwa ana udhaifu. Na hiyo ndio Paulo mwenyewe aligundua. Mnakumbuka mlango wa 7 ya Warumi, Paulo alikuwa anapingana na dhambi. Na wakati alikuwa anapigana na dhambi, hata yeye mwenyewe alisema anajua sheria za Mungu, neno la Mungu ni kweli, ya kweli, ni ya kuaminika, iko na utamu. Na yeye mwenyewe akaifurahia hiyo neno kwa kichwa, kwa sababu anajua ni neno ni nzuri, ijapokuwa alikuwa anapingana na dhambi. Mtu ambaye anamjua Yesu atafurahia neno la Mungu, na hata akitenda dhambi hataki kutenda dhambi kwa sababu anajua neno la Mungu ni ukweli. Hiyo ndio nasema. Angalia Warumi 7 tuone vile Paulo mwenyewe alisema, kwa sababu alikuwa anapingana na dhambi. Alijua neno la Mungu linasema hiki, na wakati nataka kutenda yale neno la Mungu linasema, mwili wake kwa sababu ya dhambi anamuelekeza kwa njia ambazo ni za dhambi, lakini alikuwa anapingana ili, na akasema yeye mwenyewe anafurahia neno la Mungu. Angalia Warumi 7 mstari wa 22. Angalia kwa njia huo mlango wa 7, Paulo mwenyewe anaonyesha neno la Mungu ni njema, inamwelekeza kwa njia ambazo ni za kimungu, na anaipenda, hataki dhambi, anapigana na dhambi. Angalia vile anasema mstari wa 21. Hivyo naiona sheria ikitenda kazi, ninapotaka kutenda jema, jambo baya liko papo hapo. 22. Kwa maana katika utu wangu wa ndani naifurahia sheria ya Mungu. Hiyo ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu, ameokolewa, anamjua Yesu, anafurahia. Ijapokuwa kuna mvuto wa dhambi, asifanye kile anajua neno la Mungu linasema. Na hata mstari wa 12 yeye mwenyewe akasema, akakiri sheria ya Mungu ni njema. Angalia hata hiyo mstari wa 12. Hivyo basi sheria yenyewe ni takatifu na amri ni takatifu na ya haki, tena ni njema. Hiyo mtu ambaye amejua Yesu anafurahia neno la Mungu kwa sababu anajua inamwelekeza kwa yule ambao anampenda Mungu mwenyewe na watu wake. Na hiyo ndio sababu hata neno la Mungu inafananishwa kama maziwa. Unajua mtoto akizaliwa, mtoto mdogo akizaliwa, ikiwa unataka kujua kama mtoto yu hai, angalia vile anaanza kufanya, ataanza kutafuta matiti. Hajaambiwa na mtu, kwa sababu hiyo ni ishara ya kuwa na njaa, aswa kuwa na uhai. Hiyo ndio neno la Mungu. Wakristo wameambiwa waitamani kwanza, waifurahie kuonyesha wanampenda Yesu, na kitu cha pili waitamani ili wakue katika imani yao. Angalia Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Ni lazima tujue mistari ya Biblia ambayo inatuelekeza kwa yale ambao tunahitaji kujua. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Lakini angalia wale anawaandikia wale watamani neno la Mungu kama maziwa, wajue, wakue kiroho. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili, mlango wa kwanza, mlango wa pili mstari wa kwanza wa pili. Kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizio ya kila aina. Hiyo Wakristo waondoe zile, na ni tamaa yao kuondoa zile. Mstari ya pili. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya neno yasiyo Goshiwa, isiyokuwa na nigushi ama imenajisiwa. Mstari wa pili nirudie. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya neno yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukua kiroho. Kwa hivyo kumbuka, tunaifunza ni lazima wale ambao wanasema wanamjua Yesu washike neno la Mungu vile imesema, waitamani, waifurahie, na ukiifurahia utasoma Biblia kila wakati, kila siku, na kuomba Mungu mwenyewe akufungue macho ya kindeni na roho zako umjue Yesu kikamilifu kupitia kwa neno. Na lazima niseme hiki. Shetani atazuia wewe kusoma Biblia, nakwambia. Ikiwa kuna kitu shetani anapinga ni wewe usijue neno la Mungu. Hata ukiomba ndio hataki uombe, lakini anajua ikiwa ujue neno la Mungu hautaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hiyo sala zako hazitajibiwa. Kwa hivyo inamaanisha kila siku ikiwa unaifurahia neno la Mungu, unaitamani kama maziwa, ukue kama mtoto mchanga kiroho, ni lazima kila wakati saa fulani upange saa fulani bila wala mahali ambapo hakuna mtu anakuingilia, unaomba Mungu na unasoma neno la Mungu ili ujue mapenzi ya Mungu. Na ukumbuke shetani, mahali unaenda kusomea hiyo neno, shetani ako pale mbele yako. Kumbuka shetani atapinga hiyo nasema. Kwa hivyo pigana na shetani ili ujue neno. Na kitu kingine kuhusu neno kutii, unajua tunatii sheria za Mungu si eti tuokolewe. Hapana, tumeokolewa ndio sasa tunataka kutii neno la Mungu, tujue mapenzi ya Mungu. Tunatii Mungu kwa njia moja ya kuonyesha shukrani kwa sababu ametuokoa. Ikiwa wewe mwenyewe usome neno la Mungu hauna shukrani, na shukrani moja ni kujua neno, kwa sababu ile neno lazima unaitaka. Tunatii sheria za Mungu kama shukrani, tukijua mahali huo Mungu ametutoa. Sitaki tusijue vizuri, kwa sababu ndio tumeokolewa kwa neema kupitia kwa imani. Mtu ambaye anaokolewa, hakuna matendo tunatenda, hapana. Hata kuna kutii tunatii. Ni Mungu mwenyewe anafanya kazi mioyoni mwetu na kutuelekeza wa Kristo na kupata neema, wokovu bure bila malipo. Na wokovu unapatikana kwa Yesu, ni neema. Hatufanyi kazi ili tupate wokovu, na tunapata wokovu kwa neema kupitia imani yetu, na hata hiyo imani tunapewa na Mungu mwenyewe. Hakuna kitu tunachangia katika wokovu, lazima ukumbuke yale. Lakini tukiokolewa tunaanza kufanya matendo mema kama njia moja ya kutii yale Mungu anasema. Tumeokolewa kwa neema kupitia imani, na hata hiyo imani tumepatiwa ni zawadi ya Mungu. Na tukiokolewa ni lazima tufanye kazi ya kutii neno la Mungu, na kutii neno la Mungu kutajionyesha kwa matendo. Watu ambao wanasomanga unajua mahali ambapo tumeambiwa vile watu wanaokolewa, hapo Waefeso 2 mlango wa pili mstari ya 8 na 9, watu hawasomi mstari ya 10 kwa sababu inatuelekeza ukiokolewa ufanye nini. Hiyo ndio nasema kuonyesha wokovu, tunaokolewa tufanye kazi fulani. Angalia hapo Waefeso 2 mstari ya 8. Kuna mistari ni lazima Wakristo wajue hata kwa kichwa, kwa sababu itakuzuia usitende dhambi. Anasema hiki kwa Efeso 2:8. Sikiliza vizuri, hata utaelewa vile anasema. Anasema hiki: kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala hii si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Angalia mstari ya 10, watu wa 10.
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo. Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hata imani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tunakuwa kazi ya Mungu, tumeumbwa kwa mikono ya Mungu ili tutende yale matendo mema Mungu mwenyewe aliyeandaa tutende ibe kabla hatujaokolewa. Nataka usikie yale. Mtu akisema anamjua Yesu na anamjua Mungu, ni lazima ashike sheria za Mungu, asifurahie, asome, ajue, na shukrani, kuonyesha shukrani kwa kutii yale Mungu mwenyewe anasema. Unajua kuna watu ambao wanafikiria Mungu anafurahi kwa sababu anasema Mungu yupo. Kuna msemo na lazima tujihadhari, huo msemo hata unamdharau Mungu. Nasikia hata watu wa siasa wakisema, wanasema nini? Mungu ni mwema wakati wote na wakati wote Mungu ni mwema. Unajua anasema hivyo eh? Unajua Mungu mwenyewe hata hataki watu waseme yupo ama ni mwema ikiwa hatumshiki na sheria zake. Hata neno la Mungu nasema hata shetani mwenyewe anajua Mungu ni mmoja na anatetemeka. Na yeye hajaokoka. Nataka tushike. Tusio wale ambao wa kuiga mienendo na misemo ya watu. Nasikia watu wakisema Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Hataki kwa yale ikiwa haushiki sheria zake. Hiyo ndio nasema tujihadhari. Hata shetani mwenyewe anajua Mungu, anajua kuna Mungu mmoja na anatetemeka na anampinga. Hiyo mstari lazima ijulikane. Angalia Yakobo wa pili mstari wa 19. Nasema tujihadhari kusema mambo yanahusu Kristo ama Mungu bila kusema kwa ukweli, kwa sababu shetani anajua, anasema yale, anajua. Yakobo 2:19 naonyesha Mungu mwenyewe afurahie wale watu wanasema Mungu yupo na mjua Mungu, kwa sababu haya haitoshi. Shetani anajua yale, hiyo ndio nasema. Angalia Yakobo 2:19. Anasema hiki Kitabu cha Yakobo kinaonyesha maisha ya Ukristo ambayo ni ya kweli. Ikiwa umeokolewa, fanya hiki, fanya hiki. Si fanya hiki okolewa, hapana. Ukiokolewa huwa na matendo mema. Angalia Yakobo 2:19. 19. Unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, vema. Hata mashetani anaamini hivyo na kutetemeka. Yeye ndio alikuwa anasema ni lazima tusio wale ambao tumeridhika na kusema Mungu yupo, Mungu namjua. Na watu wengi hiyo maneno yako vinywa vya wengi. Mungu haifurahii. Anataka wale ambao wanasema wamemjua Mungu, wanaonyesha kwa kushika amri zake na hata maisha yao yanaonekana. Kwa hiyo kumbuka hicho kitu cha kwanza. Yule ambaye anamjua Mungu anasema ameokolewa, atashika sheria za Mungu na itajionyesha. Na kitu cha pili, mtu yeyote akisema amemjua Mungu, ni kama lakini kuna mtu akisema anamjua Mungu na akose kushika sheria zake ni mwongo. Na watu wengi ni waongo. Mtu yeyote akisema anamjua Mungu, anamjua Yesu, lakini ashiki sheria zake ni mwongo. Ni kama ya kwanza tulisema, mtu ambaye anasema anamjua Mungu atashika sheria zake, lakini ukisema unamjua na ushiki, wewe ni mwongo. Angalia hiyo Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 4, anasema yale utakuwa ni muongo. Hiyo mlango wa 4. Sura hiyo Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 4. Mtu yeyote asemaye kuwa ninamjua lakini azishike amri zake ni mwongo, wala ndani ya mtu huyo hamna kweli. Mstari wa 13 ulisema, nataka ile ulinganie mistari miwili. 13 inasema hiki Basi katika hili twajua ya kuwa tumemjua kama tunazishika amri zake. Ukishika amri zake unajua unamjua. 13, 14. Mtu yeyote asemaye ninamjua lakini hashiki amri zake ni mwongo, wala ndani ya huo mtu hamna ukweli. Hamna ukweli. Kuna watu wengi kama nimesema, wanasema Mungu wanamjua, hawashiki. Sasa hawashiki neno, hawafanyi kitu. Unajua hakuna tofauti ya mtu kusema hakuna Mungu, kuna Mungu. Hakuna tofauti ya yule anasema hakuna Mungu, hakuna tofauti ya yule ambaye anasema anamjua kuna Mungu na ashiki neno lake. Hiyo ni kitu ambacho tukumbuke. Na hapa Yohana alikuwa anashikilia, anafunza kuhusu hii jambo la uongo. Unakumbuka hata unakumbuka hiyo mlango wa kwanza mstari wa 4, mstari wa 8 alisema mtu yeyote akisema hana dhambi, yeye mwenyewe ni mwongo kwa yeye, anaidanganya na ukweli haumo ndani yake. Hapo tumeifunza. Hiyo nataka ukumbuke vizuri. Kitu cha pili tulifunza, ikiwa mtu anasema anamjua Mungu na ashike neno la Mungu ni mwongo, na ukweli haimo ndani yake. Ni kama vile tulijifunza mlango wa kwanza mstari ya 4, mtu akisema hana dhambi, yeye mwenyewe ni mwongo, anajidanganya, yeye ni mwongo kwa yeye. Na mstari ya 10 nasema ikiwa mtu anasema hatendi dhambi, anamfanya Mungu awe mwongo na neno la Mungu alimo ndani yake. Nataka uangalie hiyo uongo ambao watu wengi wameingia bila kujua. Kitu cha kwanza, uongo huu unaonekana kutoka mlango wa pili mstari wa 4 kwa wale ambao wanasema wanamjua Mungu na washiki sheria zake, wao ni waongo. Hiyo mlango wa pili mstari wa 4 unasema mtu yeyote asemaye kuwa namjua lakini hashiki amri zake ni mwongo. Na hata mlango wa kwanza mstari wa 8 unasema kama tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Tukisema hatuna dhambi, sisi ni waongo kwetu, kwa sababu tunajua hatutendi yale Mungu anataka. Huo ni uongo. Na pia mlango wa kwanza mstari wa 10, tukisema hatutendi dhambi tunamfanya Mungu awe mwongo na neno lake alimo ndani yetu. Hiyo lazima ijulikane. Nielezee vizuri. Tunaweza kuwa waongo kwa sababu tunaweza kusema hatuna dhambi. Mtu akisema hana dhambi, yeye ni mwongo. Biblia inasema anaidanganya mwenyewe na ukweli haimo ndani yake. Na mtu akisema hatendi dhambi, yeye ni mwongo kwa sababu anamfanya Mungu awe mwongo, kwa sababu Mungu amesema tumetenda dhambi. Na leo mstari wa 4 unasema yeyote ambaye anasema anamjua Mungu na ashiki sheria zake, yeye ni mwongo na hakuna ukweli ndani yake. Hiyo ndio sababu hiyo Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 4 unasema mtu yeyote asemaye kuwa ninamjua lakini ashiki amri zake ni mwongo na ndani yake hamna ukweli. Nataka ukumbuke hii dhambi ya uongo ni dhambi kuu, hata kwa sababu ni uongo uliingiza dhambi katika ulimwengu huu. Hiyo ndiyo sababu Yohana hapa anaonyesha tunaweza kuwa waongo tukisema hatuna dhambi, tunamfanya Mungu awe mwongo. Tukisema hatutendi dhambi, sisi ni waongo.
Tukisema tunamjua Mungu na hatushiki sheria za Mungu, si ni waongo, naonyesha yale, kwa sababu uongo ndio uleta dhambi katika ulimwengu huu. Mnakumbuka wakati Eva alikuwa katika hiyo bustani ya Edeni, Shetani mwenyewe alikuja akamdanganya, akamwambia, kweli Mungu amesema msikule hata tunda mmoja? Uongo ndio uliingiza dhambi katika ulimwengu huu. Hiyo ndio sababu ni lazima ukiwa umeokoka ujilinde na uongo. Na mimi nilinde na uongo kwa sababu Mungu mwenyewe anachukia uongo. Hiyo ndio sababu wewe mwenyewe, hata wale ambao wataingia jehanamu, waongo wametajwa haswa pale. Angalia Ufunuo, inaonyesha uongo ni kitu kibaya machoni pa Mungu, kwa sababu dhambi iliingia katika ulimwengu huu kupitia uongo. Angalia hiyo ni Ufunuo 21 akionyesha orodha ya wale ambao hawataingia mbinguni. 21 mstari ya 8 nasema uongo ni kitu ambacho kitatiwa mkazo katika Biblia, kwa sababu ni uongo uleta dhambi katika ulimwengu huu, na wale ambao ni waongo haswa wametajwa katika orodha ile ya wale ambao hawataingia katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio nasema Ufunuo 21, angalia mstari ya 8, watu ambao wametajwa waongo wanatajwa haswa pale, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hivyo Mungu anasema kinaganaga wale ambao ni waongo aswa kwa kusema namjua Mungu na washiki sheria zake, mwishowe wataangamia katika moto hata milele. Na unakumbuka wakati Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi ambao walikuwa wanamkataa wakisema Mungu ni baba yao, akawaambia ikiwa Mungu ni baba yenu mngenipenda, kwa sababu inatoka kwa yeye. Wanamkataa. Baadaye akawaonyesha baba yao ni nani. Na wakati alikuwa anawaonyesha baba yao ni nani, akawaambia baba yao ni Ibilisi. Akawaambia ndio alikuwa muuaji kutoka tangu mwanzo, na pia ni mwongo, na yeye ni baba ya uongo. Wale ambao wanafanya wanasema uongo, baba yao ni Ibilisi. Angalia Yohana 4 mstari 44, naonyesha hata Yesu mwenyewe aliwakemea wale ambao walikuwa wanasema tunamjua Mungu kama baba yetu. Badala wakisema yale walikuwa wanataka kumuua, akawaambia baba yao ni nani na wanafuata nani. Hiyo ni lazima mistari ya Biblia ijulikane, kwa sababu inatuonya tusio wale ambao tunaingia katika mtego wa shetani na kuwa waongo na kuwa watoto wa yule mwovu. Angalia Yohana 8:44, anasema hiki. Na tuanzie 43, naonyesha watu ambao wanafanya uongo baba yao ni Ibilisi. Hata wale ambao wanampinga Yesu, ndio tulikuwa tunasema yeyote akisema anamjua Mungu, ashike neno la Mungu, amfuate Yesu kuonyesha anajua. Angalia pale Yohana 8:44, tuambie 43, Yohana 8:3. Kwa nini hamuelewi ninayowaambia? Ni kwa sababu hamwezi kusikia nisemacho. Nyinyi watoto wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni mwongo na baba ya wao wa huo uongo. Nataka usike hiki. Tunasema Mungu mwenyewe anachukia uongo, haswa unafiki wa kusema namjua Mungu na ushiki neno la Mungu, ufuati. Wewe ni mwongo, hakuna ukweli ndani yake. Na pia tukasema wale ambao ni waongo watajikuta motoni hata milele, kwa sababu Yesu alisema wao ni watoto wa baba yao Ibilisi, shetani mwenyewe, ambaye ndio alikuwa muuaji, lakini haswa ni mwongo na ni baba wa uongo. Kwa hivyo siku ya leo ukienda nyumbani, ikiwa haujashika kitu, shika hiki, lazima ushike mambo matatu. Kitu cha kwanza ni hiki: yeyote ambaye anasema anamjua Yesu ameokoka, ni lazima ashike neno la Mungu. Ya pili, mtu akisema anamjua Yesu ameokoka na ashike neno la Mungu ni mwongo. Na kitu cha tatu, yule ambaye anasema anamjua Mungu na angali anaishi maisha ambao hayaambatani kukiri kwake ni mwongo, na siku moja ataikuta motoni hata milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alisema hiyo ziwa la moto litengezewa shetani mwenyewe na malaika wake na wale ambao ni wafuasi wake. Na Yesu mwenyewe hataki mtu aende jehanamu, hataki. Hata tujifunza siku ya leo, tulijifunza Mungu hakumtuma Yesu katika ulimwengu huu ili ahukumu ulimwengu. La. Mungu alituma Yesu katika ulimwengu huu ili ulimwengu upate kuokolewa. Na ulimwengu ni watu ambao hawamjui Yesu, wale ambao wanaleta jina Mungu lakini hawashiki neno la Mungu, wanavunja sheria za Mungu na wanaendelea kusema wanamjua Mungu, na hata wameiga mienendo ya watu kusema Mungu ni mwema, mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Wengi wanasema yale, wataingia motoni kwa sababu ni waongo. Lakini lazima ujue, ukitaka kuwa unasema yale kwa ukweli, nyenyekea, uwe kama Yohana alikuwa anawaandikia, tunyenyekee kama watoto wachanga, tuseme sisi wenye dhambi, Yesu tuokoe, na tuanze kuonyesha maisha mapya na kutamani neno la Mungu, tuisome na kuifurahia. Tulinde neno la Mungu, tuisome na tufunze wengine wajue ukweli, wajue kama wameokoka ama hawajaokoka. Mungu mwenyewe anajua. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe ni Mungu, haufichi ukweli wa mambo kama vile yalivyo. Mtu yeyote akisema anakujua, anamjua Yesu, lakini ashiki neno lako, yeye mwenyewe ni mwongo na hamna ukweli ndani yake. Na huo mtu asipotubu na kuzaliwa mara ya pili, siku moja ataikuta motoni, kwa sababu yeye ni mtoto wa Ibilisi, shetani mwenyewe. Kwa sababu shetani mwenyewe ni mwongo, akisema uongo, hiyo ni asili yake, na wale ambao wanamfuata wataangamia hata milele. Lakini Yesu hakuja katika ulimwengu huu kuhukumu ulimwengu, alikuja ili yeyote ambaye atasikia yeye ni Mwokozi na ni mwombezi, wanyenyekee na kusema mimi ni mwenye dhambi, niokoe. Yesu mwenyewe hako tayari kuokoa na kuhifadhi, na siku moja kumkabidhi kwa Baba, kwa sababu hiyo ni kazi yake, ni mwaminifu. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tumalizie.